Malalamishi ya vijana kwa bunge kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 hayakuonekana kukoma. Mbivu na mbichi ikitarajiwa kujulikana siku ya Jumanne, wabunge wakitarajiwa kutia msumari wa mwisho kwenye kidonda, waupitishe au waurambishe sakafu. Swala ambalo limemfanya rais kuvunja kimya chake.
I am very proud of our young people. They have stepped forward tribeless. They have stepped forward peaceful. And I want to tell them we are going to engage them.
Hii leo akiwa katika ibada ya Jumapili katika kanisa la Kianglikana Nyahururu mjini, Ruto amesema anajali maslahi ya vijana na katika bajeti ataongeza mgao wa pesa za basari ili vijana watumie mtandao kutafuta ajira.
In this year's budget, I have enhanced the budget going to CDF to increase by 10 billion so that young people can get bursary and young people, we can build ICT hubs so that these young people can get digital jobs.
Anasema ni haki kidemokrasia kwa vijana kuandamana na kutakuwa na kikao kujadili mwafaka.
Our young people have stepped forward to engage on the affairs of their country. They have done a democratic duty.
Naibu Rais Rigathi Gachagua anasema hamna wakati wa kugawanya Wakenya kwa matamshi ya chuki.
We have seen a lot of toxic talk in churches, a lot of insults, a lot of people talking at each other, and we don't want that anymore. So please, utosheke, lete rais aongee, Wakristo watosheke.
Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit akiwasihi polisi kutotumia nguvu kuwatawanya vijana waandamanaji. Electin Odera, K24 TV.